Shida ya Kenya ni moja.
Whatever, yeah.
Angalia Joe Mfalme. Joe Mfalme ni boy ajai kuwa kwa noma yoyote, si ndio? So hata ukienda kuangalia kwa records zake huwezi sema. But sasa we try kumagine we ni rapper, umekuwa ukiambia wasee vile unaweza dedisha watu, alafu ushikwe kwa noma ya kudedishana. Unaweza kuwa uko totally innocent. Lakini niko sure Kenya wataenda like, unaona kwa hii ngoma alikuwa anasema mimi wagana wakanga mpaka wana hii kukanga ni kufanya nini, ka Sheng specialist kanaletwa. Kukanga pia ni alafu unaenda tu.
Kanga ni kumaliza watu.
Yeah. So I think tunafaa kuchunga sana, like watu hucheza na jela, like watu hucheza na crime.
Kuua binadamu. Yeah.
Kuna kitu fulani watu hawajaijua. Kuna mtoto ni mdogo wa miaka 7 aliua na ajui. Alisukuma mtoi kwa stairs bahati mbaya, ama alimdunga na bairo ama kitu yoyote, mtoi akadedi.
Oh.
Akapelekwa jela ya watoi. Yeye ana survive huko, anaona anaenda shule, anasoma, yeye anaonaga yeye anakula, yeye kila anadhani ako home. Huyu mtoi ajui amefungwa.
Oh.
So sisi huenda tunaongelesha, tunaambia ni aje majamaa, wewe ni mtoi uliua msee. Unamwambia reality. Because isifike mahali huyu mtoi ako akienda akifikisha 18 years ana transferiwa jela, anaenda tena Kamiti. Yeye ajui
Si ni accident.
Sinafikiria juu ni mtoi akifikisha 18 anafaa kuwa released.
anakuwa released aje na mada.
Si alicommit crime akiwa mtoi.
Na kama tumekuwa na wengine walikuwa huko na wamefungwa hata life.
Mtoi amefungwa life.
Alitoka approve na akafungwa life, umri yake imefika, anaenda main, anaenda sasa kukaa na watu wazima. Ikwaje ati sasa unaachiliwa, inakuwaga sasa wewe umri yako si ya kukaa na watoto.
Skiza jo.
Unapimwa meno kila kitu na umri yako imefika kwenda sasa kwa jela kubwa.
Buda skiza. Ignorance ni kitu mbaya sana. Wacha ni apologize kwa wako States jo. Nishaikaga hapa nikiambia wasee sijiona country na utiaji ka States. Kwa States ufungaga watoi ka adults. Wanataka kuniambia Kenya ufunga watoi ka adults.
Boss, sheria ni msumeno bana. Sheria ya Kenya ni wewe ukifanya makosa, you have done murder.
Zim niko nafikiria mtoi.
Na lakini yeye alikuwa mtoi bado hajui. So anapelekwa jela ya watoi, asiwekwe na jela ya waswabigi. So yeye anaenda mpaka ile siku atakomaa. Akikomaa anaenda jela ya watu wakubwa. So kabla aende jela ya watu wakubwa, sisi tunaenda pale tunaendeketa watoi. Tunaambia ni aje bro, unamwambia tu peupe ajuage. Unaambia mjua wewe unakuwa umeshikwa. Wewe hapa si home. Hawa si wazazi wako. Wazazi wake labda wanakamii kumtembelea akiwa huko. Unaona? Hawa si wewe ulisukuma msaka dedi. Na wewe unafaa kujua after muda fulani ukishakomaa utapelekwa jela, sasa ukae jela. Usistuke. Kesi yako inasimamiwa labda na mtu fulani. Kuna serikali na kusimamia, lawyer wa serikali anakufanyia kesi yako. But wewe jua umefanya makosa.
No, ni mtoi how old hivi?
Mtoi, kwani kuua mtoi, kwani sasa mtoi wako anaweza kuja anacheza na mtoto mwingine hapa made.
Si amesema mtoi wa 7? Mtoi wa 7 si ajui ni mtoi.
That's wrong.
That's wrong. That's wrong. Cause mtoi,
See, it happens.
Yeah, it happens.
Kwani
ndio nimeelewa.
It happens, but that's wrong.
kuna kitu watu hawajaijua, kuna kitu watu wanakuwaga very funny. Binadamu anajua mtu anaweza huwa ni mtu mzima. Huyo mtoi pia ni binadamu. They play outside there.
But
Unaona?
yeah, they were playing.
Mtoi anakuja babake ni police officer. Mtoi babake ni police officer, babake alienda kazi, aliacha bunduki kwa nyumba vibaya, mtoto alichukua akaenda kucheza na wenzake, amepiga mwenzake risasi huko. Cases come. Kuna cases mob zimekuwa mzee. Mtoi the end of the day mtoi amededi. Ameua mtoi wa msee. Mtoi wako ameua mtoto wa msee. Kama kulikuwa na nani huyu?
Yeah.
Mtoi wake pia alipiga tu msee hivyo. Alichukua gari ya buda yake akaenda akagonga nao msee akadedi. Unaona sasa vitu kama hiyo. Buda yake anakuja kuambia ulipatiaje mtoto gari? Ta buda alikuwa wera. Juu mtoi anajua kudrive. Mtoi ni mdogo. Ako hata hajafikisha hata 16. Ni mtu wa 12 13 hapa. Unaelewa? So mtoi pia hufanya makosa. Na hawa watoi ndio maana kuna approve. Kuna hiyo jela ya Kabete ya watoi. Unaona? Mbona hiyo jela ya watoi iko? Because kuna wenye wako na mada, wamefanya makosa, wanapelekwa mahali kama pale. So sisi, mimi nilikuwa naendaga, mimi naenda na wa entertain. Tulikuwa naendaga mpaka hata na Ted. Naenda nachekesha watoi, na entertain watoi, naimbia watoi, alafu tunaanza tunaongelesha, tunaambiwa wache drugs, tunaambiwa wasifanye rape. Mjua mtoi mdogo ajua hata nani anaweza mrape.
The fact that unasema hata wajui wanachenye wanafanya.
Yes, unacheki ile the fact
Yeah, and na kuweka mtoi approve school, umemnyima ni kama ni utoi, cause kama ni mfungwa anasoma, Kuna limits, kuna vitu hawezi fanya. Hawezi associate na watu peers wake. Unaona?
So
Ako each and every day ana deal na watu wako na that level of delinquency, ndio? So akimaliza hapo si ni kama bado unasema ni kama ni sentence inaendelea.
but sasa ni sentence yako, sentence.
I think before wapelekwe kwa jela wanafaa angaliwa like if they've been rehabilitated, because there's no need of that approved school then.
Sasa nikuulizaje? Let me ask you a question.
Yeah.
Huwezi leta tena watoi wakae na watu wazima. Ndio maana kuna primary na kuna secondary na kuna university. Juu wale watu wazima watawaingizia nguvu mingi na wale ni watoi wadogo. Unaelewa? Nikupatie tu mfano, unaona ule mtoi for example, haya mwenye ako 17 years, si ako less, si huyo ni mtoto mdogo, hajafikisha 18, si ndio? Akiwa mzee, so inamaanisha akisukuma 1 year akiwa 18 ati anafaa uachiliwe juu alikuwa mtoi. Hakuna, you have to, lazima asukume, unanielewa?
Hao wenye wamefika age of consent, hao wenye wamefika age of consent.
Sijasahau, cheki, hatujakataa hiyo, hatujakataa mtoi yuko 17, 16, lakini ukiniambia mtoi yuko 7 years old
Yeah.
Yes, it work.
ataendelea na jela akiwa 18, I make sense. Huu ni mtoi, hakuwa anajua kile alikuwa anafanya.
Approve ni jela ama si jela?
Yes, ndio najua. So sijakataa. So hii, nilikuwa nafikiria after he approved, wakishafika like 18 watakuwa freed. Kwa sasa we ni adult, utakuwa yenyewe ulifanya hii course.
Hakuna. Mi nimekuwa na mabeste wangu huko Kamiti, Messi ametoka approved, ameletwa, pigwa transfer. Kuna watu wako huko jela walikuwa wametoka jela ya watu hiyo wamekuja direct.
So Messi bado yuko huko?
Messi nilimwacha akisukuma life.
Alidedishana akiwa mtoi na anasukuma life.
Boy wa Urush, Kiamaiko izariza Kiamaiko huko.
Wow. Nini happen? Alikupatia ka story yake?
Ali ni hizo tu makesi zao, walikuwa wadogo, lakini sijui alifanya nini.
Alikuwa how old?
Messi alisema alishikwa akiwa 12 years. Akasukuma, akasukuma, saizi ako main.
So amekuwa jela like over 20 years.
Huko approve mpaka watoto wao, wazazi wako wanaweza kutembelea, watu wanakuja elimu juu ni mtoi, unasomeshwa, unapatiwa, unakumenta, watu wanakuambia mambo za drugs nini, crime, wachana nazo, unafundishwa, unafunguliwa kichwa ujue, because you are a baby. Ulifanya kitu na ujui umefanya. Mtoi ajui ameua, mtoi ni mtu hata amesukuma mwenzake kwa stairs, bahati mbaya akakufa, yeye ajui alifanya hivyo, yeye alistuka tu, huh? Anaambiwa kitu fulani, anapelekwa pale, unamuongelesha kiutoi tu, umeua toto, umeua mtu amekufa, eh? Toto uko jela, kuna mtu atakutoa, uende usome. Unamuongelesha tu kama mtu. Sasa mtu yeye anagrowing akijua, niko jela, nimeshikwa, mimi nimefanya makosa, mimi niko, ndo maana ninakaa hapa hivi.
'Cause hii story yako imenikumbusha story niliona online. Ni story ati watu hiyo walikuwa wanacheza, si ndio?
Yeah.
So kile watu hiyo kwa keja. So watu hiyo amekuja kwa keja akauliza, mother akaambia endeni mcheze nje. So watu hiyo akaenda kucheza. So ilikuwa watu like different ages. Then watu kadhaa wakarusha mtoi mmoja. So jele kucheza tu, wakamrusha kwa stairs hivi. So alienda akaanguka, ni kutoka kwa hii floor akaenda kwa ile floor nyingine na akadedi. Hata huyo akaendelea kucheza. So si baadaye si walimsukuma wakaassume huyu ameanguka na amenyamaza, hakuna kitu imehappen.
Yeah.
Wakaendelea tu na shughuli zao. Jioni ule mother si mmoja akarudi kwa keja. So anauliza, brother yako yuko wapi? Yuko sijui, si tulimrudisha chini.
Tulikuwa tunacheza, tulimsukuma.
Yeah, tuko nacheza.
Yeah.
Zia kusema tulimfukuza. Kusema zizi tulikuwa pale juu, I think alikuwa anataka kurudi home.
Tulikuwa tunacheza.
Wakamwambia, wakamrusha juu alikuwa anataka kurudi home, si ndio? So ilipatikana hapo amededi. So mimi vile nilisikia hiyo, nilikuwa nafikiria hawa watoi hakuna place wanaenda. Kumbe sasa wanashikwa.
Hao ni wafungwa,
Wanapelekwa approved.
wanapelekwa approved. Hao ni wafungwa. Hawawezi sema kama basi itamaanishaga watoto wakifanyaga makosa waachiliwe juu ni watoi. Itakuwa ngumu. Watoi pia sheria ni msumeno na kata pande zote mbili. Iwe wewe ni judge, unaenda jela, kuna majaji, kuna maloya, unaona? Kuna mtu wa kila aina, mwanasiasa wako huko wengi, unaelewa?
Ni mwanasiasa gani ulionaga huko?
Wanasiasa si watu, watu wa siasa ni wengi. Kuna wanasiasa, wacha nikwambie, nitakwambia aje sasa.
Sasa fikiria tu mmoja. But kama hujamfikiria, unaweza fikiria judge. Kuna judge uliona huko?
Majaji naye wako wengi, huwezi sema hata wako walikuwa jaji, lakini sasa umejua saizi waoni hapa kwa kiwanja saizi ati ni jaji saizi, pengine hata alivutwa wera ama bado anasukuma namba.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mtu alinini juu pengine alipata alikula hongo na ikaonekana.
Mm.
Unanielewa?
Oh, kuna waliopatikana.
Si unajua koti pia wakati wote kesi ikiendelea pale kotini kuna human rights wako pale.
Yeah.
Na hizo ndo macho zao.
Mm.
Human rights wanataka kuangalia huyu mfungwa anadhulumiwa ama dhulumiwi.
Mm.
Huyu mfungwa amehukumiwa kama Joy tuseme for example.
Mm.
Amehukumiwa, je, ni reality ni amedhulumiwa ama hajadhulumiwa?
Mm.
Kuna mali amenyanyaswa ama hajanyanyaswa?
Yeah.
Na huyu mfungwa amewachiliwa, je, ameongana ama hajaongana?
Mm.
Kumekuwa haja ama kumekuwa aje? The end of the day wakipata kuna kitu kama hii imefanyika, wanajua jaji anafanywa nini? Si anashikwa na anahukumiwa.
Mm.
Bas, anajajiwa na jaji mwenzake. Hata tuseme for example askari tu wa kawaida, maaskari wa traffic buda.
Mm.
Askari wa traffic akionekana na wenzake anachukua hongo. So unaonaga unakuja ananyang'anywa kofia na ananyang'anywa belt, hiyo ni crown ananyang'anywa. Kwa hivyo umekuwa raia. Unaona, na unashikwa na karao mwenzako.
Mm.
Anakung'orea mpaka anakwambia sasa wewe umepatikana na hatia, umepata hongo imeonekana live live. Twende hivi. Na anashikwa. Pia anaenda huko ndani.
Mm.
So jela inaga ni msumeno.
Okay. Mm.
Nakata pande zote mbili buda.
Alafu so vile ulikuwa unasema madaktari ndio wanatibu wasee, si inaonyesha kuna doctors huko? Madoctors wengi wale wako jela wako hapo juu ya nini?
Madaktari
Ama huko interact na yote?
cases hata kama huja interrupt ndio, lakini cases ziko mo buda.
Mm.
Mtu hata kama ni daktari, hakuna malingori kujagi, ngori na kujaga kwa kazi hata ya mtu.
Yeah.
Hakuna malingori kama. Acha nikwambie, ngori ni kukamu kama kuna mtu huita.
Matake jani. Mm. Mm.
Unaona? Hata nakwambiaje, hakuna mtu anasemaga ati leo nataka kufanya ngori, leo ngori yangu nataka iniletee shida. Hapana.
Yeah.
Ngori ni kukamuka, ukamu.
Mm.
Unaweza kuwa wewe ni daktari, mgonjwa akuja kama anatembea.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Mgonjwa akikuja akitembea, wazazi wakuja muache pale, wewe umebaki umemlaza.
Mm.
Umemlaza, umemdunga shindano yako ama dawa zako, ukidhani unaenda kumponya, ule msaka zima.
Mm.
Familia ilete shida, huyu msee tumekaa naye akitembea, wewe kwani umeniulia mtu?
Mm. Mm.
Dawa gani umempea?
Yeah.
Uchunguzi inaanza.
Mm.
Umemdunga shindano ya nini? Mbona huyu mtu wetu tena aongei na alikuwa anaongea?
Mm.
Mbona huyu mtu amededi? Inapaka the end of the day wewe ni daktari lakini unaenda ndani jo mtu wangu, juu anakuja kuangalia huyu msee ndio ni daktari lakini alipatia huyu mtu tembe enye haikuwa inafaa ampatie.
Mm. Mm.
So ni kama huyu dhamanda amefanya huyu mtu you going unaenda na kesi ya mada mtu wangu.
Mm. Mm.
So hakuna mtu unaona nani? Jela ni kama mdudu, hakuna mtu hawezi pata, iwe ni pasta, iwe nani.
Mm. Yeah, najua.
Jela ni kama mdudu, usiwahi sema tuwezi enda jela. Budo usiwahi, hata kama unafanya kitu genuine, never do it.
Yeah. Mm.
Wewe unaona, for example nikwambie, tuseme kama nani, Joe Mfalme.
Mm.
Nasema tu mfano Joe Mfalme.
Yeah.
Joe Mfalme kuna vitu zingine alikuwa anaongea juu ya watu wa prison, yani azini nilipako yenye haizi, yeye ni kama haizi ingia prison.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Si joke juu ya jela, 'cause sujidanganya ati as long as hakuna kitu nimedu niko sawa.
Ati, mimi ni mimi ati, mimi ni Mwafrika, mimi ni sasa, mimi nikiwa hapa hivi, mimi ni mtu wa hivi hivi, mimi sidhani kama naweza kuwa mambo na crime nini nini nini.
Mm. Mm.
Ngori ni kukamu kamu.
Mm.
Unanielewa? So yeye hata ndio hiyo vile saa ndio hiyo alikuwa anasema pengine haizi nini, ajui mambo za prison.
Mm.
Ndio hiyo imekuja ghafla pap pap. Majojozi wa mashiko ambao zikifuatana.
Mm.
Joy, Joe Mfalme.
Yeah.
Au majozi sijui itakuwa ni swara ama ni nini.
Yeah, jina Joe, nilijoke juu jina nikasema saizi Joe.
Yeah. Yeah, Joe. Haya alikuwa anasema, hey, Joe.
Unasikia hiyo?
Jo, au majo saizi mimi ukipeka mtoi wako jina Joe ni noma.
Saizi Joe. Mm. Alafu unajua hii story ya hakuna kitu kunaenda kusema.
So pale hivyo mtu ajua gate kuingia.
Mm. Mm.
Saizi tunaweza kuwa tumerelax hapa hivi.
Mm.
Kidogo tu tero usikie tu imeingia. Wewe unajua wewe ni genuine, wewe ni genuine, wewe ni genuine.
Mm. Mm.
Mimi wacha nikwambie, kuna mabese, kuna mabese wali, kuna bese yangu mwingine anaitwa Karanja.
Mm.
Alikuwa jela, alikuwa ananipigia story yake kiasi.
Mm.
Karanja ametoka Dago, anakaa Mkibich.
Mm.
Sawa. Akaona beste yake anaitwa Mosese.
Mm.
Hapo tu Dago kona, hapo karibu na Kongo.
Mm.
Akaona beste yake. Akaona beste yake akamwambia, walikuwa wanatembea wako na fare kwenda mpaka Kibich, wanapita nje ya Kenya Science, waingilie Jamu, Jamu tu watokee reli.
Mm. Mm.
So wakati yeye alikuwa anatembea na huyu Mosese, wakati wanatembea karao akatokea mbele.
Mm.
So wanapiga tu story ya ni aje unatembea, tutembeage tukipiga story. Karao kutoka mbele.
Mm.
Karao si unajua vile makarao anakuaga tu, mjua karao hakuna mtu anakuaga msoro kama karao. Karao anataka kujua, ni mtu wa kutaka kujua kila kitu.
Mm.
Karao ni mtu anataka nyinyi vijana wawili arada yenu, unaelewa?
Mm.
So wakasimamishwa kwa barabara. Ni aje? Poa sana.
Mm.
Mnaenda wapi? Nini nini mahojiano hizi za makarao.
Yeah.
Sasa yeye anasema yeye alijua si mimi niko tu sawa.
Innocent, eh.
Tuko tu sawa.
Mm. Mm.
Boss. Si yeye akapatia mpaka karao, karao anampiga tero, akachukua simu yake katululu, akaangalia wallet yake, ID akamrudisha. Karao akienda kwa huyu jamaa mwingine, huyu jamaa mwingine ako na bunduki bana, alikuwa atembea na huyu msee anajua ako na bunduki bana.
Well.
Wewe unadhani alingoja?
Mm.
Alisikia tu huyu, alisikia tu karao ameuliza hii ni nini?
Mm.
Kwa kiuno huyo jamaa.
Mm.
Jamaa alifunguka mbia hajaifunguka duniani.
Mm.
Na hivyo ndio ule boy mwingine alibakigi na akaenda mpaka jela.
Mm. So hapa nani alienda jela? Nubo alikuwa na gun.
Wote hata vile alikimbia alienda akashikwa bado.
Mm.
Si huyu alipelekana mpaka kwao.
Mm. Yeah, kozira ita snitch.
Juu yeye alisema aliulizwa tu na makarao, tuambie wewe mwenye ametoroka ni mgani.
Mm.
Unaelewa? Na mmoja wanakupiga piga.
Asa yunat. Mm.
Naye akasema mwenye ametoroka ni best yangu, hata tulikuwa tunafanya shughuli. Hapana, wewe tunataka huyu mwenye ametoroka.
Mm.
Ndio wamlink na kesi naye.
Mm.
Unaona? Sasa ndio wakaenda wakamtoa huyo boy mtaa.
Mm. Kapatiwa miaka ngapi?
Kwa mkoro walimtoa tu kwa madha yake.
Mm.
Ni wao vijana wa 22 years hapa, 20 hapa, 21.
Mm. Alipatiwa miaka ngapi jela ama waliweza kuprove alikuwa innocent?
Bado anaendelea na kesi yake.
Okay. Kusata hii kesi ya nani nilikuwa na watch ile mkiwa na Kingori.
Okay, niliacha anaendelea na kesi, sijui kama alishatoka ama bado.
Mm. Nilikuwa na Kingori mkiwa na Kaploti, eh? Na kuna kitu moja ile alisema, I think ni yeye si wewe. Alikuwa anabonga juu ya mob justice. Vile suchukwaga mob justice kai kitu ya kawaida, si ndio? Yeah. Msee ameiba, mnaenda pale kumkanyaga. Utakuwa wewe ndio utaenda na hiyo murder case. Kwa sababu si kila mtu anaweza enda nayo, si ndio? Wewe unaweza enda pale upige msee, uende na murder case. Ama hata vita.
Mi kitu wako,
Wewe ni msee, mkikosana msee utakunja ngumi ama uta after kuona mm.
Mimi ni msee mfani sana. Mi hasira yangu ni fani.
Mm.
Mi hasira yangu inakuwaga ya haraka, alafu ni ya 5 minutes.
Mm.
Alafu naweza sahau.
Mm.
So mimi kitu ya kwanza, mimi siwezi piga mwizi.
Mm.
Ama mimi siwezi toa mtu damu.
Yeah.
As in, naombaga Mungu kutoa mtu, nisitoe mtu damu.
Yeah.
Mimi hata nikifight na msee, tuseme kama ni vita tu ile ya kawaida, nikimtoa damu na feel, unanielewa?
Mm. Mm.
Nimefika wasa, hata naweza taka hiyo vita ishe saa hizo. Sina ile roho ya kupiga mtu mpaka sasa naona damu, lakini bado nina insist ile nini nini nini.
Mm. Mm.
Mimi ni msee naweza kasirika na wewe hata saa hizi, but baada ya dakika 5 kadhaa tena utashangaa kwani nakupima juu siko tena huko.
Mm. Mm.
Ni mimi roho yangu ni ile ya forgive haraka na kuforget haraka, unanielewa?
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
But sina ile ati ya uchungu. Mjua kuna mtu mnaweza anza kupigana naye saa hii ikuwe mpaka grudge, ikuwe kitu mpaka mkionanaga ni vita.
Mm.
Mkionanaga ni vita. Mimi Buda, mimi acha nikwambie kitu moja. Mimi Mwenyezi Mungu alisema don't be judgmental. I can't judge anybody.
Mm.
That's why mimi siwezi piga mwizi.
Mm.
Hata kama nimepata watu wanampiga anywhere, I can't go and join some other people.
Mm.
I can't judge anybody. God ndiye anajua either aliiba ama hakuiba. You never know, unaweza ua innocent person, unaweza ua mtu mwenye amefanya.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
So you never know. So hakuna haja ati wewe wewe jina yako unangojaga tu usikie mwizi ukuwe the first person to go and beat that person.
Mm.
Ndio maana inakuaga we shika huyu mtu, kama unataka kumuona huyu ni mwizi ama ni suspect, shika huyu mtu, ngoja sheria iko, mpeleke wapi?
Mm.
Police station.
Mm.
Pia wewe mwenye unaanza kuchachishia mtu unasema huyu ni mwizi, mwizi, mpige mpige. Huyu mtu akikufa anakufa juu yako. Wewe ndo ulileta, uliraise alarm. Wewe ndo ulisema ameniibia.
Mm.
Wewe ndo umefanya hao watu wanampiga. Wewe ndo umefanya huyu mtu ameuliwa. So hao watu wameua mtu. Wewe mwenye ulisema hivyo kilala kwa nyumba utafiligi aje? Itakuwa inakukula hata wewe mwenyewe.
Yeah, yeah.
Manze John, vile nilisema ni mwizi ule jamaa aliuliwa.
Mm.
Inakukula, unanielewa?
So badala hiyo, huu msee amenikosea, ndio. Tumemshika, ndio. Hata kama ni kofi, tumemshika, ndio.
Mm.
Fanya aje? Juu sasa ndio tunakubali ndio uko na hiyo hasira.
Yeah.
Watu wengi wajui control hasira zao.
Mm.
Na hiyo ndio kitu inaingiza watu wengi kwa shida na inajaza watu jela.
Yeah.
Mtu ajui control. Mtu unamuuliza na kwambia it was temper.
Mm.
There is a case, kuna msichana ako hapa Lang'ata.
Mm.
Ako Lang'ata prison. Huyu dem alikuwa na mtoto mdogo mdem wa mtoto wa kama 2 years.
Mm. Yeah.
1 year.
Mm.
Juu ni mtoto bado alikuwa anavalishwa, anadaipiwa.
Yeah.
So huyu dem alikuwa dem wa reggae.
Mm.
Akataka kwenda reggae, akapatia mtoi hizi madawa zenye mapiriton za kulala.
Mm.
Ati ndiye aende reggae, mtoi yako amedoza akaenda. Walikuwa wanaishi kwa nyumba ya mabati Ongwaro.
Mm. Mm.
Huyu dem yeye vile alienda reggae, mtoi aliamka.
Mm.
Mtoi alilia buda.
Mm.
Mtoi alilia, akalia mpaka mtoi sasa unasikia ile ya kuchoka.
Mm.
Mtoi amelia mpaka amechoka, na kuna kijana jirani yake ako hapa anashindwa. Ai, huyu mtoi analiaje?
Mm.
Manzi, huyu mtoi analiaje? Kwani huyu madha yake rada ni gani?
Mm.
Huyu jirani akaona ni chali na mtoi ni dem.
Mm.
Akaona ai, wacha niende niangalie huyu madha ni nini inafanya huyu mtoi analia hivyo sana kuanzia kita.
Mm.
Akaenda kabisha mlango, asikii mtu akirespond. Kusukuma mlango anapata kwa kitanda mtoi amedoza analia. Unaona?
Mm.
Yeye ni juu ni buda tu na ni kijana na ni kijana tu pia binadamu. Akaona huyu mtoi analia, pampasi yake inamchoma, pengine amejikatia weight nini, unaona?
Mm. Mm.
Manze akaenda kufungua
Dive.
diapers kumbadilisha ama kumpanguza vitu kama hizo.
Mm.
Mother yake akakuja akampata kama amefungua mtoto pampers. Yeye akadhani huyu buda, huyu kijana anataka kurep mtoi.
Atrai kurape mtoi. Mm.
Mother hasira kuchukua kisu na kudunga dunga huyo chali vibaya sana hadi akaua.
Mm.
Hiyo regret sana takiwa Lang'ata, hata alikuja case file.
Mm.
Unaona? Hiyo regret sana huo dem. So unapata hasira ni kitu mbaya sana buda. Hasira inafanya watu wengi wanafanya ngori.
Mm.
Don't rush to anything. Wachaga ati sijui unaona ati mseti, hey, mwizi mwizi, ati wewe ndio unataka. What if wewe ukimbize huo mwizi? Wewe ndio uko mstari ya mbele unasema mshike, ndio huyo, ndio huyo, mshike, mshike, mshike. Uko frontline, uende umkimbilie umshike alafu akutolee bunduki.
Mm. Akutandike.
Utatamani sana wewe dunia ipasuke uingie ndani.
Mm.
Utaambia nini watu? Kierere yako ni ya nini? So in life manze, tuangalieni, tusikuwe tuna rush tunakuwa judgmental.
Mm. Yeah, najua.
Unaona?
Mm.
Don't judge. Mungu peke yake anataka kujudge.
Mm.
If somebody tells you something Mwafreeka, don't judge that person. Either anakudanganya ama kudanganyi.
Yeah, najua.
Wewe usitaki kujua anakudanganya ama kudanganyi. Kama ni mtu unatenda wema, tenda wema yako.
Mm. Mm.
Wewe jua mwenye anajudge ni mimi, sitakujudge.
Yeah.
God ndiye anajua kenye umefaa.
Kusata vile umesema hivyo imenikumbusha kuna interaction tuliwahi have na Ian kitambo, tulipata na msanii fulani. Alafu huyu msanii ilipata kuna msanii anaitwa Virusi Mbaya, si ndio?
Best yangu mbaya.
So Virusi, yeah, Virusi alikosana na Octo, si ndio?
Wa Kibich namba 8.
Alafu akaamua kudiss Iko Nini. Alitoa mpaka ngoma.
Juu anasema Octo alikuwa anachukua mangoma zake. Najua hiyo beef kuanzia kitambo.
Yeah. So vile ametusi Iko Nini, of course sisi unajua pia ni maboy. So mi of course sitakam kufight na wewe, mi ni I'm an adult. So ngambia we kwenda. So tukamwambia we kwenda. So tukakam tukapata na msanii mwingine. Afu msanii anatuambia, unajua na nini mse wa crew yangu, ukimess na mse wa crew yangu, umemess na sisi wote. Angalia mse anashindwa, we ni adult, hakuna crew.
Mm.
Mkiwa wase wa bigi kuna crew kweli? Si noma ikikuja, noma ukujia mse
Hakunaga cha bogi.
Mm.
mmoja.
Yeah.
Hakuna ati sisi ni crew. Zi, we you're an adult.
Mm. Hakuna mbogi.
Alafu ni umauria umerap kwa studio unafikiria wewe ni gangster.
Mm.
We, ati jume rap za mabad boy.
So jua nakuangalia,
Mm.
yeah, haujaenda jela. Mi unajua naambia gase nishaienda nikaona Buddha, nilionaga Buddha jela na sijaisahau. Cause Buddha alikuwa amepelekwa na kuzo yake, anko yangu fulani. So nimeenda kumcheki Sotik. Afuza mafala siko, hey, we, conman kuja uone. Jo Buddha alikuwa ameisha. Namwangalia naona this ni Buddha. Unajua ule like unajua father figure. Naona pale jo amereducewa to like kamtoi. Hiyo image ili happen 1992, sijaisahau mpaka leo.
Hadi wa leo.
Iko kwa kichwa yangu. Ule msalimuitaga conman hapo, huo karao, niko sure kumbuki Buddha.
Bado namkumbuka. Mm.
Alisahau immediately. Unajua like that means nothing to him.
Sasa nini nimetia hiyo?
But now so mi nilikam ku approach life. Like the last time nilifight na msee, mwambia gase ni 1994. Yeah, Ian.
Sija fight for 30 years. Si ati juu sijakuwa kwa noma zile, but
Yeah.
Na si ati wewe ni muoga.
ni zile, yeah, ni zile unaona umsani za dedi nijipate kwa noma ingine, ama anaweza kuwa yeye mwenyewe amekubali kudedi. Unajua pia kuna wasee kama hao. Kuna msee akianza vita na yeye, yeye amekubali kudedi, wewe hujakubali kudedi.
Hata si hivyo, hata ye ako na ugonjwa ingine.
Niko na mental illness.
Mtu ako na ugonjwa ya fulani, unampiga ngumi, ngumi mtu akifafa mzee, aze kurusha mguu.
Haujui.
Acha nikwambie siku hizi, utastretch hata ngumi moja unapiga mtu. Adunde apate msumari imesimama mahali ama mawe imesimama hivi, mchape kichwa hivyo, mtu akurushie mguu hapo, ndio utajua. Ingia kwa kiatu ya umepigana na mtu, alafu umeua mtu. Ebu kaa mahali, alafu useme ujue, usikie sasa news umeua msee. Unakuwa ushaingia jela hata kabla hiyo jela hujaingia.
Yeah.
Uaminigi, yani umeua mtu. So usikuwe na binadamu, mwili ya binadamu haina, mwili ya binadamu haina bei.
Najua.
Unaona? Wachana na mwili ya msee. Wachana na mwili ya msee. Mnyonge uishi muda mrefu sana. Unaona? Wewe mwoga anakaa muda mrefu sana. Wacha watu wakuitage mwoga, lakini wewe unajua akili yako vile iko. If you don't want to fight someone, fight mtu na brain. Wacha kufight mtu ati physically. Hiyo utamwada msee. Siku hizi watu anakupiga tocha na mkono na kichwa.
Yeah.
Yeah. Mimi okay sawa, unanifanyia hivi na hivi na hivi. Siku na mali unanihitaji hapa, mimi naenda kukufungia hapo. Unanielewa? So si ati saizi ati inafika sasa ati mahali ni violence. Don't. Pate mtu na bibi yako, don't. After all utazikwa. After hiyo wiki moja bibi yako atakuwa tena na msee mwingine.
Yeah, najua hiyo.
Unanielewa? The end of the day, wewe nani atakuwa amelose familia yako, mwacha kwa shida na nini, ati juoli kuja na hasira, unataka kuact movie zako zenye hazina steroids, hazina kila.
Sinika Ufala alitoka na anaitwa Kinuthia, alichukua gashoka akaenda nayo mpaka LD kudedisha dem.
Yeah.
Alipatiwa 40 years. 40 years.
Eh bwana. Unaona?
Na unasema hiyo 40 years hautaiona giza. Kitu si take for granted. Unajua hiyo kitu vile ulisema
Umoja mi waambiaga wasee wanadhani ni jokes.
giza, alafu pia jua, juu kama by saa 9 ushafungiwa, pia jua uione.
Moja mi wacha nikwambie something funny. Hata mtaa. Watu mimi imagine mimi husimamishwaga na watu wengi. Unaona? Mi hutembea kila mahali, naona napata msee ananimezea, simezei. Mimi mpaka siku hizi siwaulizagi juu pengine wameniona kwa media nikiongea.
Yeah.
Unapata msee ananiambia, "Eh buda, tafadhali tu." Hata naweza kuwa niko ndani ya super nafanya ka shopping. Naona msee amekaa, ni aje NDRENDENDE. Bwana mimi nakumezea. Nilikuona hivi hivi na hivi. Nikuulize. Jela ile kenye ulikuwa unasema ni ukweli kweli? Ni ukweli kweli? Yaani mtu amini, yani anaambia, unafanya poa sana. Watoi wetu wanafaa wakae chini wakusikie. Tuko na watoi wanalea, tunalea hapa hivi. Hao watoi wanaingia na mifujo mbaya, wanakuja na moto mbaya, wanakuja na moto ya wamlambezi, wamnyonyezi. Unaelewa? Kuna moto yenye saizi unafaa uangalie. Mjua hii life, mimi hupatanaga jokes ingine hapa sana. Ni story funny sana. Mungu aliumba vitu tatu. Aliumba punda, akaumba binadamu na akaumba umbwa. Lakini akapatia kila mmoja 30 good years yake. Akapatia punda 30 years, akapatia umbwa 30 years na akapatia binadamu 30 years. Punda akalalamika, akasema, Mwenyezi Mungu sare bana. Hakuna venye mimi nitakuwa nikichunga punda, nikichunga binadamu 30 good years, nafanya kazi mzito, nafanya kazi gani, kazi ngumu, kazi kila kitu for 30 years, nipunguzie. Mungu akampunguzia. Akatoa 20, akabaki na 10. Hiyo 20 akapea binadamu. Binadamu akakuwa na ngapi? 50. Umbwa pia akalalamika, hapana bana, we fanya aje, mimi sitashinda nikibweka bweka saa zote kwa binadamu, nachunga binadamu hiyo time yote, nipunguzie Mungu. Mungu akamtolea 20, akambakisha na 10, akapatia binadamu hiyo 20, binadamu akakuwa na se.
70.
That's why in your life, in real life sasa, 30 good years ni yako, yako, yako ya Mwenyezi Mungu yenye alikupea, enye lazima ni sure bet, enye ndo unapataga unatesa, unakula mama skefu, unaenda wamrambezi, wamnyonyezi, hatupangwingwi, hatupangwingwi, unaimba huko, yani wewe ni binadamu. Sasa uko ile 30 years, uko your youth, unatesa. After your youth, ukimalizia hiyo 30, unaanza sasa kukua punda. Unaanza kazi ngumu, unakula ndio sweat.
You have to hit, you have to ufanye strong ndio ukule, usweat, ufanye hard. Nini, umekuwa punda for 20 years. Ukimaliza punda, there is another 20 years unaenda kusukuma ya umbwa. Sasa hapo ushakuwa mzae. We kazi yako ni kubweka tu, wewe unacheza na mimi utajua kweli niko na vijana. Wewe sasa wewe ni dogi, yani wewe uko maisha ya punda. Ndio maana mimi huuliza watu, wewe jiulize kwa life yako, where are you? Wewe ni binadamu, wewe ni punda, ama wewe ni dogi? Unaona? Juu dogi ataenda unaona dogi iko kwa boma inachunga. Wazee wanaenda kwa boma wanachunga. Huwezi piga umbu hapa mbele ya wasee. Wasee watakupiga. Watasema wewe punda, wewe binadamu unapigaje?
Yeah.
Unaelewa? So kuna hii age ya watoi saizi na kamna moto mingi sana. Wanajua kuvuta ndom na wanajua hiyo ndio mauru.
Na pia hiyo ndom saizi sinaweza kupeleka kwa noma ujui, si ndio?
Ndom inakupeleka.
'Cause siku hizi switch kuaga lightly ati na smoke nani ni illegal at the end of the day, si ndio?
Yeah. Ni illegal. Yeah. Yeah.
Acha nikwambie, mmoja watu jua ati kama mimi navuta ndom, ati mimi ndo mjanja. Mimi ndo kusema buda, unaniambia mimi ndio ule msee. Acha nikwambie, ndom inakutupisha rada. Mimi something funny na mimi sitakudanganya buda. Mimi nimetumia kila kitu. Nitakushangaza nikikwambia mimi sasa situmii, ni fegi peke yake. Na hata ndaimaliza. Mimi nimetumia kichuri, nimetumia kete, nimetumia C, nimetumia yellow, nimetumia yellow ni maintain power. Na kuna D5.
Okay, hizi itabidi
Na kuna Cosmos. Hizo zote nimetumia nikiwa jela.
Hizi ma D5 sijui C.
sisi ni law abiding citizen. So tuchanue. Kichuri na kwa gun heroin ama? Okay, alafu
Kuna kichuri, kichuri ndio hilo ndio bado ndo kete, tunaita kete.
hiyo ni kete. Okay.
Jela inaitwa kete. Ama nickname nyingine watu wanaita usinionje. Hiyo ukionja, ukikosa unaweza fanya chochote, unaweza uza hata viatu, unaweza jiuza hata ubaki tembe uchi ndio uipate.
Ni hivyo. Yeah.
Na rosdo yake ni mbaya, rosdo ni hiyo kiu yake. Alafu kuna D5.
D5 ni gani?
D5 ni attain power.
Ya 10 power ni cocaine.
Ni kama Panadol. Ni kama kumeza.
Imetengenezwa na nini? Ama hata mjui?
Ni lakini ni kama power. Hizo ni za dawa za wazimu.
Oh.
Hizo ni Modigate. Nikapata ya kama Modigate. Hizo ni zenye huwezi nunua kwa chemist, ifai chemist yote kuuzie bila idhini ya daktari.
Oh, okay. Okay.
Unanielewa? So kuna hiyo D5. Hiyo D5 ukiikula una forget. Kama nilikuwa naita Mwafrika, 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 naweza kuita tena mzungu, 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 mzungu. Unanielewa? Unasahau, una forget quickly.
Yeah.
Kama nilikuwa nakupigia story fulani na sauda kidogo nimetransfer. Ulimi na kuwa mzito. Unanielewa? Haya, Cosmos inatamani vitu tamu tamu. Cosmos ni yellow bado. Ni kadogo kama Piriton alafu kama andikwa C. Hiyo ni Cosmos. Hiyo sasa iko kuda inakupatia moral na umauru mingi. Unaweza hata nyang'anya afande, unaweza ita afande hivyo umpige hata touch.
Oh.
Inakuonesha rada ni safi. Unaweza jificha katikati ya kiwanja ukidhani umejificha. Hiyo ni ya C. Hiyo inakupeleka tu, alafu kuna Rifanol. Hizo ndo sasa wa vijana wengi wanatumia sasa hapa raia. Watu wengi hutumia masi raia, unaona, na wanatumia hizo Rifanol hizo zenye za nini. Hizo zote ni madrugs. Hizo watu wanatumia jela because wanataka kusahau kifungo yao. Unaona mtu amekuja pale, haya umeanza day one. Haya for example tuseme umeanza day one, tuseme Joy ameingia day one. Hii kifungo nitasukumaje? Unaelewa? Sasa mimi ni PP. Hata acha Joy. Joy at least anajua yeye ni life. Kuna mtu wa namba. Kuna mtu mwenye anasema anajua amefungwa 20 years. Huyu mtu wa 20 years atafikishaje hii 20 years? Anaona sasa tumie dawa. Na hapo ndo mali watu wanaanzia miadarati sana ndani ya jela.
Oh, okay.
Anaanza kutumia dawa asahau mafikira yake sikue raia, asifikirie chochote.
Asifikirie freedom.
Yeye anataka tu amke akule, akuja tena black na hizo madawa hivyo asukume namba.
Yeah.
Asitukiage tu ile siku yake 10 years ametoboa. Ametoboa, ameambiwa aende raia. That's why nimekwambia kunaga kalenda jela. Ni ngumu sana uambie msee leo ni tarehe ngapi.
Yeah.
Juu msee yeye anasukumaga tu. Yeye atajua ashasukuma ngapi, hatajua amebakisha ngapi. Yeye anangoja speaker kama amwambie sauti ya kwenda raia.
Oh, okay.
Jela ni noma.
Jela ni noma, si ndio nani?
Mtu wangu mtu anakupeleka deti.
Haki ya Mungu, mtu anakupeleka Kapenguria 6. Haki ya Mungu, guy, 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 guy. Bro.
Sino nakwambia like nini, ukisema hizi story zote kile na hope, 'cause unajua kitambo like hata tukiangalia rap hapa Kenya, kitambo rap Kenya haikuwa na hiyo umauru, unajua hivyo, haikuwa na hiyo kuglorify hiyo, but hii generation Gen Z imekuwa nikicheki like nafurahia ngoma kabisa, lakini kuna hiyo thug element ile like naweza fanya hivi, naweza fanya hivi, niko like buda jo, sema tu kwa record.
Hey.
Alafu sasa shida ya Kenya,
Hata most of the rap unaona wako na ni kama wana imitate guns, whatever, yeah.
alafu shida ya Kenya ni moja. Angalia Joe Mfalme. Joe Mfalme ni boy ya J kwa noma yote, si ndio? So hata ukienda kuangalia kwa records zake huwezi sema, but sasa we try kumagine wewe ni rapper, umekuwa ukiambia wasee vile unaweza dedisha watu, alafu ushikwe kwa noma ya kudedishana. Unaweza kuwa uko totally innocent, lakini niko sure Kenya wataenda like, unaona kwa hii ngoma alikuwa anasema mimi wagana wakanga mpaka wana hii kukanga ni kufanya nini, ka Sheng specialist kanaletwa kukanga pia ni alafu unaenda tu yeah.
Kanga ni kumaliza watu.
So I think tunafaa kuchunga sana like watu hucheza na jela, like watu hucheza na crime, kuzote wanafikiria crime ni fun, but wages za crime ni jela.
Ni kuua binadamu. Yeah.
Na nishasikia watu wengi wakisema afadhali kifo kushinda jela.
Mimi nakwambia afadhali jela, afadhali kifo kuliko jela. Mimi nilitamani mimi mwenyewe vile tunakaa na wewe hapa hivi buda. Nakaa hivi mtu wangu, eh? We ni kipofu. Hii ni ukuta yote. We ni kipofu, huwezi ona kenye iko pale kando. Unaona? Wewe umbwa iko na maana kukushinda. Juu umbwa iko na freedom. Inaweza toka takataka Dandora iende ya Kayole, iende ya Kayole, iende takataka Kibichi kule mfupa zake nirudi mtaa. Wewe uko tu hapo zero grazing, akili yako yote iko circular tu hapo. Jela unaona vile sasa unaweza kuja hapa hivi nikwambie ati hebu come tao. Twende tao, ati tunaenda tao. Sasa jela kunaga cha hiyo twende tao. Ni mfungwa anakaa kwa block kama kwa EA block. Ndio sasa toke nikawa ameenda tao ni naje toka hapa hivi twende tukakaa kwa ile mawe chini ile miti tupige story hapo. Hiyo sasa nikawa ameenda tao. Aenda kae hapo. Tunapiga story ni aje twende kwa A block. Hiyo sasa nikawa ameenda Dandora. Unaona? Sasa hiyo ndo round, lakini mko tu hapo within tu hapo. Hakuna kenye mnaweza toka with nje ya wall.
Alafu nini hii story ya chawa bado iko ama ilisha? Hii ati chawa na bado anaitwa afisa.
Chawa nayo iweze kosekana jela. Si chele chawa ni afande mzee. Chawa ni afande.
So wezi watu afande hivyo.
Jaribu kuwa mbele ya karao uone mzee. Hiyo ni rungu na ni cell. Uona uaje askari anakuchunga usiku ndo usilale. Mfungwa hafai kudozi usiku, sheria ya dhulma. Ndio utoroke, ulale utoroke. Ujifanye umelala alafu umejifunika. Hakunaga kujifunika kichwa. Wewe ukijifunika mpaka hapa, ule mfungwa, ule askari mwenye anachunga kisugu, ule askari mwenye ana patrol kwa corridor zenye mmefungiwa lock up, mwenye ako kwa hiyo corridor, mwenye anakuwa mfungwa kama wewe.
Lazima une kichwa.
Huyo lazima aone kichwa ajue pale kuna msee. Unaweza kuwa unadanganywa umefunika na kumbe jamaa alitoroka jela na kura yuko. Si anajua hapo watu wamelala watu 40. Anaanza kusema anataka akae kwa dirisha hivi, anaweza hesabu watu kwa kichwa wakiwa wamelala, ajue ule 1 2 3 4 5, aone lock up hapa ni 40, ajue wenyewe watu wako 40 hapa. Lakini tu unajifunika, hakuna. Na mwenye anafanya ukose kufunika ni askari usiku na ni chawa. Chawa anaenda kuuma ushinde umejikuna hata huwezi doze. Sasa wewe ukipatikana ukiwa huyu msee, wewe unauaje karao? Afande unaua koplo.
Sikia jo, sikia.
Mfungwa na jata, mfungwa na jangori na wewe unaua koplo aje?
But hii story ya stima ndio natry kuelewa. 'Cause hii bill ya stima si ni mingi sana. Hakuna vile gava inaweza eka tu, like for example siku hizi kuna zile like kamera zinaona darkness, at least wase walale jo.
Solo.
Najua like inafaa kuwa rehabilitation, 'cause hii sasa ni torture.
Boss kama boss.
Najua vile unasema ati light 24/7, hiyo ni torture.
Hiyo light imefanya watu wanakuwa mpaka vipofu.
Na uko umesema hivyo.
Watu wengi wanakuwa juu ile
Macho yako inaona tu ni brightness tu.
Wewe unakaga tu kwa light. Unaelewa?
So ukikuwa kipofu nini ina happen? Unaendelea tu na hiyo sentence hapo ama unapelekwa place tofauti?
Sasa wengi wako huko maana vipofu, lakini waliingia kama wao si vipofu. Watu wengi sana waliingia wakiwa sawa na saizi ni vipofu jela. Kuna watu waliingia wakiwa wanatembea saizi ni viwete.
So mtu nikiweta jani 'cause kipofu na understand light inaweza kumess mpaka especially watu kaa sisi wale tayari macho ni mbaya.
Vita vita mingi. Ama pengine ulipigwa umefanya makosa na hapa. Nimekwambia hata ukipigwa watu wewe ni mfungwa bana. Wewe ni askari anakuambiaga vizuri. Boss, mimi kuna mahali ukiwa uko raia uliniona. Hapana. Mimi nilikushika? Hapana. Ni mimi nilikuleta kotini? Hapana. Ni mimi nimekuleta jela? Hapana. Ni nani? Kenya Police. Mimi ni askari jela.
Wewe umeletwa kwangu nikurekebishe na haki. Sasa wewe ile akikutandika hata marungu zinaka, na unajua something funny. Mimi huambia sasa that ni utani, ni jokes. Mjua sasa mimi ni jokes, mimi ni joker. Mimi ni joker, mimi ni comedian. Mjua mtu comedian akifanya kitu watu wadhani kitu ni jokes. Jela ni mahali kuna maordinary wafungwa. Enye kabla umpige, afande akitaka kumpiga, anaomba daktari akuja apime rungu. Rungu ipime kulingana na vile itampiga. Na ni right yake.
Kiache hivyo. Apime rungu inamaanisha?
For example, si askari nimekasirisha askari, amenipata na hii simu na ni marufuku ifai jela, si ndio?
Yeah.
Anataka kunipiga. Niko na haki ya kumwambia afande, mnene, tafadhali tafadhali. Ngoja kwanza daktari akuje apime hii rungu. Kupima rungu yani ni kusema apime kichapo yenye atakuchapa. Asikupige kichapo ya kukuua. Sasa daktari akikuja anaweza angalia hii rungu force yenye inakuja, akichapa hii joint inaweza ua ama itaua. Ndio maana jela unapigaga joints huku huku, wanapiga magoti magoti, ankle ankle, hizi. Hizo ndo zenye wanagonga, wanakumaliza ile nguvu baki umelala hapo. Unaelewa? Lakini umejua inaweza kuwa excess force yenye inaweza kuwa, inaweza kupiga sana ikuue. Unaelewa? So hii ndio mfungwa anajuaga nimekosea sana. Huyu msee akikamkunipiga, huyu askari atanipiga vibaya. So wacha daktari akuja kuwe mshahidi venye ananichapa.
Yeah.
So daktari anaweza sema, hey, hapo umempiga mahali pabaya. Umempiga mahali pabaya. Hapo mahali umempiga mkubwa ni mahali pabaya. So mkubwa afande anaweza, mfungwa anaweza simamisha kichapo mpaka daktari akuje. Na daktari atakuja. Yes, kuna daktari anaitwa sick bay. Hii mtu mjinga, hii jangili inasema ukuje uangalie vile naipiga.
So huyu sasa ni daktari bado ni inmate fulani. Sikuwa nasema ati hakunaga daktari wa nje.
Huo sasa ni daktari wa afande, kuna wa Kenya Prison.
Real sasa.
Si kuna daktari prison na kuna wafungwa. Wanasaidiana. Juu hata kugawa, kudistribute madawa, kuna mgonjwa anataka Piriton, kuna mgonjwa anataka Panadol, kuna mgonjwa anataka, kuna mfungwa anaenda nazo na kasuku anagawa. Nani ule mgonjwa? Hivyo. Unaona? So mtu anakuja anapima. Mjua mfungwa ni mtu hatari sana. Wachana na mfungwa buda. Ndio pale jela anapitia shida, lakini ule ni mtu hakuna mali haizi survive. Ule msee ni noma. Ndio maana unasikia sheria ya jela ukiingia, eh? Wewe ukipatana na mfungwa na nyoka, tafadhali piga mfungwa kabisa, wachana na nyoka iende zake. Juu mfungwa ni ngori. Ni sumu kuliko hata hiyo nyoka. Mfungwa ni ngori mzee. Mfungwa kuna watu wa kila aina. Kuna marapist, kuna terrorist, kuna nini. Huyo hata imeshinda hiyo nyoka. Juu nyoka haiwezi kukurepe.
Wa. Na ulikuwa unasema
Na unapata umetumia message hapo hivyo ya do. Mfungwa bado anakunyorosha tu. So mfungwa ukipatana na nyoka na mfungwa, tafadhali. Tafadhali piga mfungwa ama uue mfungwa, achana na nyoka iende zake.
'Cause hiyo story yako imenikumbusha ile pia story ulisema. Ian, sijui kwa ulisikiaga hii story ati ase utumwa kuleta vitu like msami iko nje, ameambiwa chukua hii mayai weke kwa rasa waga, yeah, wao mataksi ati hao waambiwa ati heri mzigo ifike.
Mataksi sasa, mataksi. Heri mzigo ifike, heri punda ikufe lakini mzigo ifike. Yaani yeye hata kiangukiwa apigwe rungu na kaa aje.
Lazima afikishe.
Asijaribu kusema mali ameficha mali yangu, hiyo mali yangu inifikie mimi. Umeelewa? Nilikutuma bangi zangu wewe. Wewe ndo niletee huko. Umeshakuja mpaka nimeconfirm ule mwenye alikupatia bangi amesema zishafika kwa mkono yako. Wewe tayari ushakuja, ninajua mnashapanda gari, nimeshaambiwa mshatoka, mko kwa njia mnakam. Mimi natarajia unipatie mali yangu. Wewe unakujaje? Unakuja askari pia, mfungwa pia ni ordinary. Mfungwa anaweza enda ukishampatia mali yake kutoka kotini, akugeuzie juu anajua kuna kenye utamfanya.
Yeah.
Atakwambia ati kwani unajiona ni kama kwanza kama hujakuwa kama anapigwa tero akiingia, anakugeuzia.
Sahau mai.
Anakwambia nimeangushwa. Fandani ameniangusha, ameniambia ni Ariendo amepata hizo vitu, unaona?
Yeah.
Alafu akijua mnalala cell tofauti, yeye analala hii, analala ile ingine. Sasa ile usiku sasa wenye watu wameshafungiwa masaa 10, hiyo time ya watu kudoze, yeye anaenda anataga mali yako. Unaona? Kama ni mandomo ana nini. Sasa yeye Anafanya kisiri na ni siri yake na watu wa hiyo seli yake. Sasa watu wa seli yake mwenyewe wanafurahia juu mali iko kwao.
Mm.
Mali iko kwao. Kama ni furushi za ndom, mandom ziko hapa sasa, kwa hivyo at least tutakuwa tunavuta ndom, si mtu wetu ndo ako na ndom leo.
Mm.
So ambii ule mtu wa ile seli ingine mali yako iko.
Mm.
So unaonaga saa zenye watu wamefungiwa, hao wako tuna sherehe yao, wanapiga tu mandom zao, mafegi zao polepole pale wakipitisha masaa, unaona? So that is how it is.
Mm. Wow. Okay.
So heri mzigo ifike lakini punde ikufe.
Sikia hiyo ja. I think watu wana nini, nafurahia sana the fact that mnashare hizi stories, 'cause I hope itaonyesha wasi vile tumesema noma ukuja. So kuna wasi ujipata jela for nothing, unajua, lakini kuna wasi ujipata jela juu ujinga. Mi nikishakasirika lazima damu imwagike, unajua kama mafala.
Yeah.
Mi hakuna mtu anaweza nikosea heshima, mi afadhali mi wife hawezi niacha, mi dem hawezi niacha, mi dem hawezi kula do yangu.
Hapo ni ukweli.
Utaenda kule ukuwe dem ya mtu, si ndio?
Kwa dema mtu. Mjua shida inakujaga hivi, binadamu ni tofauti sana with different intention.
Mm.
Kwa bar kuna watu aina tatu.
Mm.
Kuna mtu amekaa pale hivyo akule stare yake polepole na asikize mziki kidogo, akaona mastress zake zipunguke, alafu atoke aende.
Mm.
Kuna mwenye ameingia pale kwa club alewe, ataka atoke hapo kama amelewa ama dance mpaka alewe.
Mm.
Kuna mwenye anaingia pale kwa bar afanye atafute title, mimi ni mang'aa, mimi ni chizi fresh, mimi ndo jambazi tosha. Unaona? So wewe umeingia na hiyo mang'aa, Umeingia sasa, wewe unataka kuoneshana wewe ndio ordinary. Nini mnaitagwa nani? Unaniambia nini? Shida marambwekse, double trouble, mimi ndio ule msee.
Mm.
Unaniambiaga nini? Unasikia? Umeingia pale hivyo na hiyo title. Huyu msee anatafuta jina. Na huyu ni msee sasa anafanyaga ni rahisi sana vita toke kwa hii club because huyu mtu mwenye ako na do na hataki kelele, na wewe unakona tafuta title, ukijua huyu msee mwenye mpole ako na do,
Mm. Mm. Mm.
unafikiria sasa vile utaanza kuchukua hii do. Sasa unapata inaleta vita. Wewe ushaona huyu ni smarter, alikuwa amekuja starehe yake, but wewe sasa unataka kurecover hii do yake.
Mm.
Mbona huyu jamaa anatesa?
Yeah.
Mbona ubia huyu msee ziko 8 na mimi ninalamba chupa? Unanielewa?
Mm.
Unaanza kutafuta huyu msee makosa bure. Wewe budo unanikanyagia nini? Unanikanyagia nini?
Mm.
Ninakuwa ni vita. Inakuja inakuwa ni police case.
Mm.
Unaona? Umevunja msee meno bure tu. Unaona? Mlifight. Mimi saizi niko na ordinary mingi.
Mm.
Nina ujela mingi such that naweza pigana na wewe na bado nikuzamishe.
Yeah. Mm.
Unipige ama ukose kunipiga ama mimi nikupige bado naweza kukuzamisha.
Oh.
Utanipiga nitachukua nduthi hapa haraka haraka.
Mm. Mm.
Nikimbia mpaka police station.
Mm.
Unaona? Na nikuripot Mwafreeka.
Mm.
Niaje nimepigwa na Mwafreeka na wakati nilikuwa nimelala vile alinipiga, alichukua simu yangu imeingia robbery.
Mm.
Hata kama hukuchukua hiyo simu. Niambia alichukua simu yangu Galaxy 6H imeingia robbery.
Yeah, yeah. Mm.
Juu nimeripot mbele yako.
Yeah.
Wewe sasa hata ukikuja kuripot, mimi ndio complainer, wewe ndio mshukiwa because I was the first person nimefanya first report.
Mm. Mm.
Kwa OB mimi ndio mtu wa kwanza. There is a case jamaa walipigana wawili wakaumizana.
Mm.
Mmoja mwenye vile waliumizana, mmoja akakimbia kotini kwa police station hapa Caltex Doni, akaripoti mwenzake.
Mm.
Kuripoti mwenzake, senya na report mwenzake wako kwa line, mmoja ako mbele, mmoja ako nyuma na mainjury.
Mm.
Wote wako na mainjury sawa. Sasa huyu mwenye ako mbele ndio first complainer.
Mm.
Sasa huyu mwingine anataka kumvuka line, ndio akuelewa kwanza kuripoti.
Mm.
Sasa bado hapo kwa line wakisongaga wanabishana, unaelewa? Wewe nini, wewe utajua mimi nini, wewe nini.
Mm.
Sasa huyu akaenda akaandikisha.
Mm.
Kuandikisha akasimama hapo nje. Sasa vile aliandikisha, huyu mwingine pia akapata nafasi ya kuandikisha, lakini karao aliambia huyo msee wa kwanza, mmandikisha ndio sawa, mmeumizana yeye ndio.
Mm. Mm.
Haya, wewe ndio umekuja umeripoti wa kwanza, yeye ndio. Sasa umejua hatuwezi kushika huyu mtu kwa sahihi because hii kesi hakuna P3, lazima ukuwe na barua ya daktari ndio tuweze kutilia maanani ushahidi ikuwe enough.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kimbia haraka haraka milimani uchukue P3, alafu fanye nini? Ukuje sasa tutashika huyu mtu, tutajua vile tutamshika.
Yeah.
Sasa jamaa naye pia ndio huyo na gari mpaka wapi? Mpaka milimani.
Mm.
Sasa ule mwenye aliripoti wa pili, ule mwenye aliovertakiwa, Milimani enda alikuwa wa mbele, alafu huyo mwingine ako nyuma.
Eh.
Sasa mpaka Milimani hiyo siku nilikuwa nimeenda kuchukua P3 ya hii, kuna mtu alikuwa ameniumiza pia mimi macho. Kwa line wanabishana tena tena kwa line, wametoka kubishana kuanzia stenje doni. Sasa wako Milimani huko tena, ule mwenye sasa alikuwa nyuma sasa ndako mbele. Na wanaenda kuona Dr. Kamau. Sasa hey, watu walikuwa wanapasuka. Sasa ule naye pia akaenda akaripoti wa kwanza. Sasa kesi ni ya nani alichukua P3 wa kwanza na nani alichukua OB wa kwanza. Ilibidi watu wasameane.
Oh. Watu wanacheza jo, watu wow.
Ni noma. Sasa inakuwaga first mwenye ame first report no complainer, the other person is a so mtu anaweza kuchukulia advantage. Bro, so Kenya najaribu kumaanisha
Yeah.
Yeah.
wachaneni na violence majamaa. Is not worth it. Wachana na violence kabisa.
Apart from crime,
Inaweza kuingiza kwa shida man.
because unajua kuna wase wako violent but they're not criminal, but ni wale wase they can never take disrespect, they can never take mtu dem kukula do yake. Kuna dem hawezi take ati kuchezwa. Unajua kuna madem kao mi ukinicheza na kudedisha, unaenda jela unashangaa.
Mtu wangu watu hawajaijua jela man.
Kuna zile jela.
Watu wanaisikiaga tu. Ndio mimi nawaambiaga daily daily, jela inamaanisha jionee eneo la ajabu. Wewe umjua unaonaga tu ati mtu anasema jela ati juu unaona watu wamevaa kunguru pale ndani. Wewe boss, kenye wale watu wanapita ile ni hell. Hebu ni wewe vile uliingia Kamiti ile siku. Mliona hapo vile kwa hizo mliona hizo mamlango za cell. Uliona vile hiyo block imetengenezwa hiyo shape. Hiyo shape inakuwa shape ya coffin.
Si tulienda tu kwa field, kwa
Si tulikuwa huku nje nje. I don't think
Mlikuwa nje kwa
uwanja hivi.
tuliingia.
kiwanja. Unaona ukiangalia ndani, ukiangalia vile iko kama shape ya coffin.
Hatukuingia huko ndani.
Unaona? Alafu na iko mpaka na kona huku juu mahali watu upandaga kama wataki kwenda nyumbani.
Oh.
Wanapanda iko na kona nne hivyo. So wewe kama wewe umeenda pale umehukumiwa kifo. Umeambiwa wewe umehukumiwa kifo uenda jela. Kesi yako. Wewe kesi yako umejua ukipatikana hatia ni kifo. Jua ukiwa pale ndani you are a dead man walking. Uko ndani ya hiyo coffin but you are walking mpaka kesi yako ikubali yenyewe umehukumiwa kifo ndo uende kondeme. Ni hell. Wewe unakaga mahali hivi. Hey boss, vita daily. Na nijua vitu zingine, na nijua vitu zingine ni vita block na block.
Watu wanapigana.
Unapata watu wa Eastland wanapigana na watu wa ghetto. Jua kunaga cha individual ni ngori.
Oh.
Jela pia iko tuna sheria zake, si nimekwambia bado kuna jela ndani ya jela. Sasa kila mtu anaogopa kuingia ile jela yenye watu wanapigia makofi.
Okay.
Na ukiumiza msee bado unaweza stakiwa, unaweza tupiwa kasarani kesi.
Na saa nini, tukimalizia, ulikam kutokaje? Nini ilikufree? Kesi iliendelea for 5 years. So ulikuwa Kamiti for 5 years.
Yeah. Sasa hiyo time yenye tulienda judgment, mimi nachelewa na Grace. Grace Nzioka ndiye alikujaga kanitema.
Oh, who the same?
Huyu mwenye nini Joey huyu.
Huyu mwenye aliweka ndani.
Bana jo Grace jo bali huko jo, mimi ndio ule msee saizi jo manzee reformist moja mbaya sana. Mimi hata nilikuwa nimesema hata nilikuwa nataka tuonane na yeye jo manzee. Mimi siwezi, mimi acha nikwambie kitu moja na Grace, mimi naweza sema, mimi naweza kuambia mimi jo manzee ulinileta tena nje manzee, I was very innocent yenyewe kusema kweli. Thank you for ile judgment yenye ulifanya. Unaona, at least ulifuatilia kesi yangu.
Oh, yeah, alikufind innocent. Okay.
Manzee alifuatilia ile kesi yangu jo. Mimi manzee ni ile ndrendende. Ule mwenye ulisema tu uliniona kwa Churchill show nikipiga show. Mimi mjani mimi nilimwambia defense nilikuwa msanii jo. Uzuri jo manzee nimwambia isanii, alafu hiyo show yenye mlifanya Churchill show mkikam. Manzee hiyo siku ilihea. Si pia basi siku ya judgment aliona bana.
Oh.
Aliniambia jo mimi nilikuona kwa TV na yenyewe kwa defense ulisema wewe ni msanii. Na yenyewe nimekubali juu niliona kwa TV jo. So manze kesi yangu pia ikanitengenezea kuzuri pia kisaizi ya noma, which ni thanks manze. So ni vile tu mimi naweza sema magistrate, watu hawajaielewa about magistrate. Magistrate ni mtu anapitia too much. Magistrate anapitia too much kabisa. Na magistrate afungagi mtu maisha kutaka kwake, ama afungi mtu maisha ati inamfurahisha, ati ni kama hobby, ama inamfurahisha ati jua nini. Hakuna magistrate, ni sheria ndio inafanya anafanya hivyo. Wewe imagine huyo magistrate hiyo siku yenye amehukumu mtu kifo ama ameonyonga mtu. Je, yeye ulala juu yeye ni binadamu.
Yeah.
Inamkula. Hakuna mtu anakuwaga na stress kama magistrate. Inamkula. Unapata wewe umekaa, nishainyongesha watu 20. Hao watu maisha yao inaendelea aje? Hao watu naye mali wako huko jela wanakuwekea lawama. Unaona? But wewe umemjaji na sheria.
Kuna mtu mwenye ako nje furaha raia juu ya magistrate.
Mm.
Ule magistrate aliniachilia. Unaona?
Mm.
So huyu mother iwe ni chali iwe nini, wana go through, by the way, ni vile watu hawajai understand.
Yende alifanya kesi yako yote Nzioka from beginning.
Nilianza na Maundu.
Mm.
Ni vile pia mimi nilishafika hapo nikakuwa na wachambulizi, nikakuwa pia mimi ordinary kidogo.
Mm.
Nilianza na Maundu court 3.
Mm.
Maundu naye alikuwa anataka kuniharakisha jo manze, nilikuwa naona ni kama ataninyongesha bana.
Mm.
Sasa umejua jela huko watu wanasema Maundu, Maundu.
Mm.
Maundu, kila mtu anakuja jela amenyongwa Maundu. Kila mtu anakuja jela, unajua sisi wafungwa tunapiga story.
Mm.
Unapata mabeste wako ndio wale wamenyongwa. Kila mtu ni Maundu, Maundu.
Maundu hataki mauru.
Kila mtu nani amekuleta hapa?
Mm.
Maundu ndo ameninyongesha.
Mm.
Uko life nini mbaya Maundu? Kila mtu Maundu. Sasa mimi nilikuwa kesi kwake, mimi nilimwambia jo, nilimsimamisha ground tu na ikabaki na ni Mungu tu wala yenyewe God pia ni mgreat.
Mm.
Juu niki Maundu mimi nilikuwa nimesha kulingana na huko ndani nilikuwa nishamuogopa anijudge.
Yeah. Mm. Mm.
Na unajua mimi niko na right yangu, mfungwa ako na right yake kusema sina haki na huyu magistrate, ubadilishiwe magistrate.
Mm. Oh, okay. Mm.
Mkono yake ukisema una imani na huyu magistrate, unaomba koti kubadilishia magistrate mwingine, it is okay, that is the right of accused person.
Mm. Mm. Mm.
Ndio usikuje ukihukumiwa usema ulidhulumiwa.
Mm. Yeah.
Unaelewa?
Mm.
Unaona? So Maundu vile yeye alikuwa ananiambia, hey, fanya kesi utajua hii koti ni ya nani, juu hutaki kufanya kesi, juu mjua kesi inakuja inaruka, utajua mimi nani. Na mimi naogopa kufanya naye kesi juu mimi nasikia tu ananyonga watu.
Mm. Mm.
So unajua mimi naye nikapiga hesabu nikaona ai itakuwaje. So kuna siku yenye alinilazimisha nifanye kesi, siku yenye macomplain walikuwa,
Mm.
nikamwambia, of which hapo ndio saa mimi naweza sema ukweli nilidanganya.
Mm.
Nikamwambia yoona mimi niko na lawyer.
Mm.
Na lawyer yangu amechelewa kidogo, ako kwa njia, simuoni bado hapa. Akaniambia uko na lawyer, juu unajua huwezi kesi kama uko na lawyer.
Yeah.
Nikamwambia niko na lawyer ako kwa njia ndio anakuja.
Mm.
Sasa ikakuwa nirudi ndani, unaona, kwa cell ataniita saa 8 lawyer akifika.
Mm. Mm.
So ikakuwa mimi si niongoje lawyer kuja ni present. But mimi sikuwa na lawyer.
Yeah.
Ni kumtupa tu, nilimtupa tu.
Yeah.
Juu nilikuwa naona huyu msee nikianza naye, unajua ukianza na magistrate wote utafanya naye kesi mpaka dakika mwisho. Hata akipigwa transfer aende Moyale, hata aende Machakos, wewe hiyo kesi
Oh, okay.
Utamfuata huko.
yako utamfuata huko.
Oh, utakuwa ukipanda.
Juu alishaanza na wewe.
Yeah.
So hiyo ndo kitu ilifanya mimi naogopa kuanza naye.
Mm.
So mimi nikanini, akanitupa kwa cell. Sasa kunitupa kwa cell, akakuja, nikikuja saa 8 ikakuwa amechoka na kuna vitu mingi, akanipatia relocation.
Mm. Mm.
Akaniambia kesi yangu itasikizwa siku fulani juu hata lawyer hajafika.
Mm. Mm.
So nikatupwa siku ingine.
Mm.
Kutupwa siku ingine tukiwa huko ndani tunasikia Maundu amepigwa transfer Moyale.
Oh. Mm.
Kupigwa transfer si ndio Grace Nzioka akaletwa sasa akamreplace hiyo party yake court number 2.
Mm. Mm.
Kuletwa court number 2. Sasa nikaona sasa tunaweza fanya hata kesi yangu bana.
Yeah. Mm.
Nikakuja pale hapo kwa Grace. Na Grace ni mpoa.
Mm.
Alikuwa ni mjua ni mama mwokovu. Ni magistrate mwokovu.
Mm.
Alikuwa anakuja mpaka kwa sela anatuombea jo.
Mm. Oh, okay.
Grace alikuwa anatoka mpaka anakuja kwa sela na ombea mpaka wafungwa.
Mm.
Alikuwa anakuja kwa sela anasema watu wafanye kesi, waache kujazana jela kukaa huko, kesi zinakawia huko mingi, vijana wanaogopa kufanya kesi, wanaogopa, ndio maana inafanya kuna kwa na jam ya makesi.
Mm. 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 So
So vijana fanyeni kesi muende raia kama ni kwenda raia.
mm.
Majudgment yenu itoke mapema mapema. So wacheni, na alikuwa anapenda pia naombea wase, ni mother pia naamini God sana.
Mm.
So na mimi nilifanya naye ngori.
Oh. Mm.
Niliamua tu sasa kagurume na yeye.
So kesi ilichukua miaka ngapi?
Ilichukua kama 3 4 juu
Mm. So hiyo tatu nne yote ulikuwa unapata tu na Grace. Mm.
nilianza na Maundu, Maundu after Maundu tena sasa Grace, Grace hivyo tu pole pole tu.
Mm.
So Grace naye alinisukumia nikamaliza haraka haraka.
Mm.
Juu moja pia mimi naye naleta malalamishi pale koti.
Mm.
Naenda pale kotini nasema jo manzeo nimekaa huko muda mrefu ila hali watu wako huko raia 90 days ni mingi, mimi nimekaa jela, mtu anakuja kutoa ushahidi hapa mbele ya koti mingi mingi, akanipatia last adjournment mara kama 3, watu wengine wa show up.
Mm. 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 Oh, okay.
Aya, akanipatia last adjournment. Sasa ile siku nilipatiwa last adjournment, kumbe ndio wale ma prosecutor walienda wakaita sasa ma complainer wakuje, au makina Gufu Gama, kina Mohamed Diba, kina hao so maborante hao.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wakakuja koti. Hiyo siku yenye nafaa manze jo niachiliwe bana.
Mm. Mm.
Ndio siku kesi yangu ilianza.
Mm.
Walikuja pale kama walitoa court order ama kitu kama hiyo.
Mm.
Wewe unataka kuanza kesi, unasikia complainer ameenda majuu, ati ni mngoje manze.
Mm. Mm.
Unaona nakauka ati ameenda majuu, ati kuna biashara ingine, kiongozi wa mashtaka anaomba hivyo awapatiwe muda hivyo.
Oh. Mm.
Haya, unakaa kidogo, amerudi kidogo, unafikiria ngori inaenda kuanza tena, unasikia ati ako na matanga, wacha matanga iishe kidogo.
Mm.
Tena walikuja wakaanza kuniambia wao na deal na interpreter, hawaelewi Kiswahili.
Mm.
Mimi kesi yangu nilikuwa na kesi nao na interpreter, na ni watu tu wanaelewa Kiswahili na wanajua Kizungu, but sasa ni ile ground pia mimi nizidi kuoza je, mnaona wanajaribu tu kunisotesha tu huko bure, unaelewa?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So yeye anakuja pale interpreter, tunamwambia habari yako, ati interpreter anamwambia pia vitu zake huko.
Yeah, amekuamulia, eh?
Bana we. Sasa tena kitabu translate, huyu translate tena, huyu akwambie Kenya anakwambia, huyu akwambie tena Kenya akwambia.
Mm.
Ah, huwezi kesi na watu wengi kwa mbao.
Eh, eh.
Unabaki umefanya kesi siku mzima na mtu mmoja.
Mm.
Unaona? Tena mna watu wako wengi bana.
Mm.
Na kesi na watu wengi. Sasa mimi nikakaa huko kwa muda mrefu jo manze, mpaka ikakuja ikaisha jo.
Mm. Mm. Mm.
Niling'ang'ana, ikakuja ikafika judgment.
Mm.
Nikakuja na waizi wa Malanasi wa Del Monte, walikuwa pia wamekuja judgment yao.
Mm. Uko hapo tu kwa Nzioka bado.
Manze.
Mm.
Kwanza mjue manze tu kwa kuja hapo kwa watu watano.
Mm.
Kwa sele watu walali, watu wakai.
Mm.
Judgment ni mbaya, ndio maana watu wengi hujiua bana.
Oh, okay. Mm. Mm.
Watu watakagi hiyo matokeo. Juu juu hiyo time yangu ilikuwa hivi wachiliwa mwenyongwe.
Yeah.
Hakukuwa na cha sijui ati cash bill.
Mm. So judgment ilikuwa saa ngapi?
Sasa nilisomewa mwendo wa saa 8 jioni, nilisomewa chamber.
Mm. Mm. Mm.
Chamber ni kwa nini ya magistrate juu, si open court.
Mm. Mm.
Mimi nilipelekwa chamber, nikapata magistrate, nikapata ma lawyers wengi wamekaa kaa kukuta ukuta, nikiangalia mmoja anafanana na madha yake, nikaona huyu ni mtoto wa Grace Nzioka. Kijana nadhani kanasomea law kama sijakosea.
Mm.
But niliona pia na vitabu vitabu mambo za ma advocates pia alikuwa hapo.
Mm. Mm.
Nikaona Grace Nzioka amekaa hapo, kulikuwa na kama sijui ni mdama ama nani, but alikuwa very smart that day.
Mm. Yeah.
Alikuwa amevaa suti yake ya black vizuri na ameweka kama ua kareda hapa, kitu kama kale ka yes yes.
Mm. Mm.
Nikakuja hapo, makarao wamekuja na mimi, wamenipeleka hapo, wakanisimamisha hapo, kiongozi wa mashtaka akakuja hapo, akaambiwa aongee, akaanza kusema, "Your Honor, huyu jamani kijana mbaya sana, usikubali huyu kijana arudi katika society.
Mm. Mm. Mm.
Huyu kijana watu 16 wanalia juu yake.
Mm.
Huyu kijana ukimwachilia watu wa 16 wanasema watajua.
Mm.
Ningependa Your Honor uweze kuangalia maisha ya watu 16 ama ya mtu mmoja."
Yeah, alikuwa nakupeana.
Sasa mmoja ndio ongezwe cheo bana.
Mm.
Ningeomba you treat him like a first offender. Mjua watu wengi hawajajua first offender inamaanisha nini.
Mm.
Mm.
Oh, shit.
Ili iwe funzo kwa wengine walio na tabia kama ya huyo.
Second offender ka Ian hivi.
So, ukisikia first offender jua ni
Eh.
No offense.
ngori.
Mm.
Anakuitia ngori, hiyo ni ngori. Mjua watu hawajajua.
Mm.
Watu wadhani ki first offender wanasema ni kama siku yake ya kwanza kwanza anafaa wakuachilie.
Sinafaa kwa hivyo. 'Cause zi sikiza, kuna first offender na repeat offender.
Sasa wewe ndio hujaielewa. Ni sawa, ni sawa. Sawa.
So first offender inafaa kuwaga this is the first offense.
Lakini kwa kimafungu, kwa kifungo ni tofauti kwa sababu ya kitu moja.
Mm. Mm.
Unajua repeat ni mtashaza. First offender ndiye asiwahi rudia. Wewe sasa wewe ndo mtu mbaya.
Oh, okay.
Wewe juu unajifunza.
Mm.
Wacha ula shajua. Unajua wewe ula shajua uizi, huyu wewe sasa ndo unajifunza.
Okay. Mm. Mm.
So prosecutor tumia ile ya treat him like a first offender, yani ndio upatiwe hukumu.
Mm.
Unaelewa? Ndio ikuwe funzo kwa watu wengine walio na tabia kama hii.
Mm.
Unaelewa? Manze, magistrate akaanza na mimi. Eric, hey, habari yako? Mzuri sana.
Mm.
Nikamwangalia sasa, mimi namwangalia najiuliza kwa maswali kwa kichwa yangu. Makarao wamejaa hapo nyuma yangu. Naona niko judgment, naona walai mama yangu leo ndio ile siku.
Mm.
Naangalia vizuri, naona yani, Grace vile amevaa smart hivi.
Mm.
Ameweka mpaka maua kama kawaida binadamu akitoka kwa nyumba amevaa smart akaweka maua. Sana kwa na roho mzuri.
Mm.
Najipatia matumaini ya moyo yani kama moral tena najipatia tu kama moral.
Na nikikuinterrupt kidogo, family yako nani alikuwa hapo kotini?
Hakuna judgment huwezi somewa kama kuna mtu.
Okay, sawa, tuendelee.
Tena nilikuwa nimesukuma muda mrefu mpaka au kwa hapo. Si mimi nimesomewa ndani ya chamber.
Mm. Mm. Mm.
So Namwangalia naona, hey, huyu mtoi anafanana na Nzioka. Huyu ni mtoi wake. Aki Nzioka ataninyonga mbele ya huyu mtoi wake kweli? Itakuwa ni picha gani mbele ya mtoi? Hizo ndo maswali mimi najiuliza.
Eh.
Sasa yani najipatia moyo jo majamaa jo.
Uzasikia mtoi iko nyonga yeye.
Sasa jo manze, mwanzo najiuliza maswali, nasema hapa leo ndo ile siku walai. Sasa mtoi, hapana. Atanihurumia leo walai. Leo naye atanihurumia. Nzioka, na vile ni muombi wanaombaga. Au madha ataniachilia. Na what if asiponiachilia? Nianze day one tena huko ati mfungwa wa shingo. Itakuwaje man? Nitakuwa nimelose kila kitu in life.
Yeah.
Yaani vile mimi naichukua saa hizo. Akaniambia, habari yako Eric? Mzuri. You understand Swahili or English? Nikamwambia I understand both. Akaniambia, do you know what is robbery stroke 2?
Yeah.
Nikamwambia yes. Akaniambia robbery is recognition identification stroke exhibit. Nikikupata na moja na kunyonga.
Ameanza hivi. Opening remarks.
Nikikupata na moja na kunyonga. Wewe boss. Koti hii imethibitisha ya kwamba ni wewe ndio uliweza kutenda hiyo kitendo. Kwa sababu mwangaza ilikuchukua vizuri ukiwa unatenda hiyo kitendo. Boss, sikuwa nasikia. Hata hizo vitu zingine akisoma zote mimi sikuwa nasikia.
Huyu ni Grace.
Magistrate Nzioka sasa.
Yeah.
Nasikia
Akinisomea mimi hata hizo vitu zingine zilienda. Mimi nilisikia tu koti hii imethibitisha kwamba wewe ndio umetenda hii kitendo. Sijui nini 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 nini. Nikasema mambo gani sasa? Sasa nilikuwa nimekaa hivi.
Kwa blackout.
Nimekaa hivi sasa. Sasa nikasikia kaniuliza, accused person, are you paying attention? Nikamwambia yes. Nikafufuka kidogo nikamwambia yeah. Yes. Lakini sasa nishajua huyu kumbe manzee sijaijua ukinini ukianza na kuingizwa kesi juago unaachiliwa bana. Kumbe ukianza na kutolewa, wakianza kusema si wewe ndio unanyongagwa. Mimi sina habari. Sasa kumbe magistrate anaanza na kwanza na kukutoa, kukuingiza, alafu sasa anakuja na kukutoa. Sijui kama unaelewa.
Yeah. Na get hiyo nini Nikiwatch kesi ya Joey nilifeel nikaa naenda kumwachilia.
Kulingana na kesi vile iko. Bas, alafu ndo sasa anakuja anaanza kukuingiza.
Then eventually aka
Bas. Sasa mimi alinianza na kuingiza bana. Mpaka niko na hii sasa leo ndio ile siku. Akaniambia nikasikia amesema imethibitisha kwamba ni wewe ndio ulitenda hii kitendo. Akafungua fungua tu pepa. Nikasikia amelia Eric but nikasikia but the P3 form was very shallow. Mjani nilikesi mpaka na Dr. Kamau. Pia nilimuuliza maswali kama rungu hapo kwa mbao. Juu mimi nilikuwa nauliza swali lakini sijui kenye ilifanyika. So mjua na kesi ya shingo yangu sasa hizo ni kama nimetenda. Juu ile kesi si ya nyanya mzee. Ni shingo. Mimi yule kila mtu sasa ni adui yangu hapo. Hakuna mtu mzuri. Sasa hizo Mungu wangu mwenye mimi, yani mtu wangu mwenye saizi nategemea peke yangu hapo ni Mungu na magistrate. Hakuna mtu mwingine. Hao watu wengine wote kwa macho yangu naona ni maadui.
Yeah.
Naona wanataka shingo yangu mzee. Na mimi najua mimi nimeshaona mahali wananipeleka next. Siwezi taka kuishi hapo. So pia mimi naambia jo majamaa, hii kesi si ya nyanya. Hii najua ni shingo yangu. Nikasikia nilikesi na Dr. Nani vibaya sana. Maswali mingi sana. Yo uvimbe uliona aje? Nini nini? Unasema mtu alipigwa na nini? Was it a blunt object? Nini nini nini? Vitu mob sana. Of which na kesi na kulingana na statement enye wao waliandika, but mimi mwenyewe nimesoma hizo statement nikashikanisha kenye wanasema, so that's why nilikuwa napata how I can even ask them a question, but kulingana na statement, unaelewa?
Yeah.
So Grace nilisikia amelia the P3 form was very shallow na koti hii the prosecution side could not prove beyond the reasonable doubt kwamba ni wewe ndio umetenda hii kitendo. Na Eric, ni according to your defense niliona umeweza kusema ya kwamba you are a comedian, you do community theater, you do participatory educative theater. Na niliangalia kwa TV on Thursday, nikaona akifanya hivi vile magistrate tu afanye. I think it was on a Thursday. Ni kama yani ni kama anataka kuuliza mtoto wake juu alikuwa anaona mbulu pamoja labda.
Yeah.
Lakini was it on Thursday I saw you on television, hiyo ya Churchill show.
Yeah.
Nikanyamaza, but the P3 form was very shallow and the prosecution Wameshindwa kuprove beyond the reasonable doubt kwamba wewe umetenda kitendo, kwa hivyo koti inabudi ikikunyonga hila kukuachilia huru. Boss. Ewe. Boss. Hey. Nilisikia kitu imeingia. Yaani buda nilifurahia mpaka nilimwambia thank you. Thank you.
Alafu.
Nilikuwa na bundle nikapatia na thao afande Ruto. Ni aje nichukulie chakula sijai dish maisha yangu yote.
Ukipatikana free auendi huko, uko free.
Unaenda kutoa namba Kamiti.
Lazima uende Kamiti, si ndio?
Lazima uende utoe namba mzee.
So unalala Kamiti hiyo usiku.
Si lazima hesabu ya jela ionekane kuna mtu mmoja ametoka. Jela umejua hesabu ndio kila kitu mzee, mpaka ingie.
So ndio nakuuliza hiyo siku unalala Kamiti bado?
Au lali, unaenda kutoa namba. Unaingia gari ikifika saa 10, unaenda haraka haraka, unatolewa namba kwa admission yako, unaenda kwa block, unachukua vitu zako. Ukishachukua vitu zako, bado umekaa hapo block, unakuja unaitwa na speaker, sasa kazi kama ile yangu. Anakuja anakuambia wewe enda home. Una vitu zako ziko tayari. So mimi nikapata nafasi baada ya kwenda kugotea bogi hapo wa mtaa. Nikamwambia boys wangu wa Kibera, jo msijali, hakuna mtu alizaliwa hapa. Kila mtu atatoboa, hata mimi nimetoboa. Kuwapatia tu moral jo. Unaona? Nimetoboa, nimegate, naenda back to the land of juice and honey.
Weka Yesu mbele.
Weka Yesu mbele, maombi, pigeni dua.
Mi siwezi taka kuona.
Jeki. Sikuwe mende.
Bana jo, mng'ang'ane hizo virago zangu hizo, ma uniform zangu zenye nilikuwa navaa za jela hizo zote, manguo zangu nimewapatia nyinyi mjue vile mtadistribute hizo manguo.
Usisuguane.
Matishu, mimi nilikuwa na matishu kama gunia 8. Matishu mja mimi nilikuwa naonanisha watu kila tu tishu, maboxer na mavest. Mimi nilikuwa unanilipa na matishu na maboxer.
Yeah.
Ukiletewa 4 mimi yangu lazima moja, ukiletewa 3 yangu lazima moja. So mimi nilikuwa nazichukua nazikusanya, na kila siku nikimaliza wera naingia na gundu mzima imejaa hizo vitu. So mimi nilikuwa na trade tu, nikitaka maziwa kukunywa nachukua tishu nabadilisha tishu na maziwa, na kunywa maziwa. Nikitaka nimechoka, nimelala, sitaki kwenda kazi, sitaki kwenda jikoni, nachukua tishu moja natuma nao mseni aje, endo nichukulie hapo maragwe mruru moja umpatie hiyo tishu. Hivyo nilikuwa nazo mingi, so hizo tishu zote chukueni majamaa.
So kama tishi inanunuliwa inaonyesha kuna watu wanatembea bila kupanguza rasa ama?
Kuna watu wana hata hiyo ndio kenye inafanya God manze ananiokolea juu unapata mtu ako 30 years lakini mtu wangu tishu ako nayo, hana tishu, hajaiona tishu. So mimi nilikuwa na distributor juu mimi niko na uwezo. Unapata wazae wanakuja wananiambia kijana wangu, haki nimekaa huko hata tishu sijaitumia.
Yeah.
Unaona, nisaidie tu. Sasa unamsaidia. Mtu amekaa jela hajatumia tishu muda mrefu, mpaka umempatia tishu anaingia ndani ya choo, anamaliza kukata weight, anatoka nje anajipata baada kwa nayo tishu, hakujipanguza, alisahau. Juu hajazoea. Amezoea ile maji.
Yeah. Damn, jo, Buda, wacha niseme kitu moja. Itabidi jo urudi jo. Hizi story ni kama tujazimada jo. Na lazima tukate hii show jo. But tumeshukuru. Wewe umetupeleka alafu of course I think after pia vile nimesema kuna like new evidence nilisikia juu ya story ya Joey. If that's true, I hope that ata end up free, because hiyo kitu mushinaga nikisema ngamoteri jela rom gi ngamonegi. He who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. So maybe huyu boy yuko na reason why he's not just coming out and saying hii kitu sikuwa nimekelewa noma ya dosi, because hiyo ni kitu I think maybe next time tutabonga na wewe. Niko sure ushasikia story za msee kuhang out na watu wa dosi kukushinda. Ukihang out na watu ukiwa na noma, wewe ndio utaenda nayo. History ya sijui your network is your net worth. Your network is your net worth inaweza kupeleka neti.
Unaweza kuwa net, yeah.
Alafu wacha nikwambie,
Yeah, jo.
Mnet.
mtu mwenye watu
It's a network.
Yes.
wako na do kwao, they are so rude and violent because hawa wanajua hata ukinishika nitaenda kutoka stenje.
Yeah.
Ako na do mjua wewe si mrude, wewe ni mgeto, you don't have even pesa, mnahangaika, si ndio?
Yeah.
Then umeshikana na mse rich, huyu mse ndo best yako, but yeye anajidai huyu best yako ndio mauru kukushinda wewe wa ghetto.
'Cause anajua anaweza get away nayo.
Naenda na kuingiza kwa mashida, unapata anakwambia fanya hivi, tuibie huyu mse,
Yeah.
Yeah.
tupigie huyu mse. Juu yeye akisikiza familia yake ikisikia tu ameshikwa, because of the reputation of the family, wataki ipatikane, iwe ni how much the family wanaenda kufika bei. So kijana anafanyaga vitu akijua mimi siwezi umia, wase wangu watanitoa haraka haraka.
Yeah.
Lakini wewe unajisahau, wewe unajisahau ukaingia ndani,
Unajipata kwa noma ijuani jo.
utapiga masimu unapata ni mteja mzee. Unapigia mtu hivi, unapigia mtu unatarajia hivi, mtu hataki story zako man.
Yeah. So wacha tuimalizie hapo jo. So imekuwa ni episode 294. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 294 tukisema iko nini.
Iko nini.
Yes aya. Huyu ni NDRENDENDE.
YouTube unaweza niangalia kama NDRENDENDE. Ukiangalia Facebook niko Eric Ndre. Ukiangalia TikTok unaweza angalia E alafu NDRENDENDE. Kuna mse pia ameanza kujiita pale NDRENDENDE, najua jina nimetoa wapi. So ukiweka E kwanza alafu NDRENDENDE. Yake ameweka kama yangu tu exactly NDRENDENDE, of which mimi najua vile nita control, but manze subscribe vitu zangu pia mimi nikiweka, pia mimi ni mgeni mgeni saizi kwa hiyo vitu.
Yeah.
Subscribe pale hivyo, nda appreciate ma followers manze, munifuate jo majamaa, mimi ndawafuata pia.
Wasa wakitaka kusupport?
Sorry, sorry.
Mtu akitaka kusupport anaweza do?
Mtu akitaka kunisupport kama pia mimi, aya boss, mimi niko na mashida mingi jo boda, mmesikia story zangu, mimi na go through a lot mtu wangu na
Una go through hii kitu jo, tunaitanga thug work.
Inaitwa Thug Rock.
Una go through thug work.
Na go through Togrok bana, Guok Chandre Nairobi. Boss jo mtu wangu, mimi nataka kufufua bezi yangu ya Maluk.
Yeah.
Mimi jo mzee, mimi ni shafla tu, bado nataka kufufua bezi yangu ya Maluk. Kuna manzee jo, kama unaweza chochote tu mimi mtu wangu, sijui kama niwapatie namba ama nitafanya nini.
Yeah, utatupatia mbana alafu tuta
Yeah.
Namba yangu jo mtu wangu nini hapa ni 07
Utanipatia tu alafu tutaiweka hapa na graphics.
Manze jo, mimi ningependa kuambia hivi majamaa, mimi siko poa. Mimi ni msee mwenye saizi nang'ang'ana hapa hivi, mimi nalea sahi. Lakini manze sina wera, mimi natafuta vibarua, mimi nang'ang'ana, saa zingine napata ama nakosa.
Yeah.
Biashara yangu nataka niweze kuifufua. Najaribu kung'ang'ana juu chini jo manze, wa Kenya tupendaneni jo bana. Mimi ni Mkenya mwenzenyu tu, mimi ni reformist mwenzenyu, mimi hata ni msee niliingiaga jela bila kufanya chochote jo mtu wangu, lakini nimejikubali, nimeforgive everybody, nimeforgive everyone, nimeforgive anyone. Mimi sina grudge na mtu wowote. Mimi ningependa kuwaomba jo mtu wangu jo, kama mnaweza nifufulia tu at least jo manze biashara yangu, ama pia mimi nitoeni tu kwa matope jo mtu wangu, nishaumia muda mrefu sana bana. Mimi saizi ndio manze niko na 39, 38 years manze, sijawahi manze fika mali pia nyinyi manze, pia nyinyi nitoeni kwa matope jo, nimechoka jo mtu wangu. Namba yangu ndio hiyo hapo hivyo bana mtu wangu, ile yenye utapata, ile yenye utatuma italeta tu Eric Oduor.
Yeah.
Huo ni mimi mtu wangu, sijaribu kucancel, hiyo ni yangu jo, nita appreciate yangu yote, na mimi naachia God our bless, na wenye watapata at least kautu ile kidogo Mungu amembariki naye amenitumia, God our bless na kuongezea mara 20 mali imetoka.
Yeah.
Ndrende ndrende nde, we sema tu mali unasema hapo hivyo. Ndrrr.
Iko Nini.
Iko Nini.